Diinte daadihi.
Dalkeenu inuu dhismo, amnigu dib u soo noqdo, dariiqyada xiran la furo, ayaan kuu dooranay. Daadihii bulshadayada, daadihi, daadihi. Dalkeenu inuu dhismo, amnigu dib u soo noqdo, dariiqyada xiran la furo, ayaan kuu dooranay. Daadihii bulshadayada, daadihi, daadihi.
Noqo damal harwa inuu daadihi, waanu ku ducayne daadihi, dugsi dhaxanta celiyo daadihi, ku ducayne daadihi, waanu ku ducayne daadihi. Noqo damal harwa inuu daadihi, waanu ku ducayne daadihi, dugsi dhaxanta celiyo daadihi, ku ducayne daadihi.
Oye! Madogo oye! Wapi mkono? Madogo oye! Wangapi wanasema Bidar aendelee? Wangapi wanasema Yakub Adow aendelee? Wangapi wanasema Simba aendelee? Wangapi wanasema Irba yote iendelee? Asante sana. Kumshukuru ndugu yangu Jenerali, jana ama juzi amenipigia akanambia, kiongozi yangu, mbunge wangu, lazima ukuje Madogo. Ameniambia nini? Lazima nifike wapi? Nimefika, sijafika? Hapa ni Madogo, si Madogo? Hapa ni Madogo, si Madogo? Jawabu wanalo, si wamesikia? Mimi nataka kushukuru ndugu yangu, nimwambia asante sana, na Madogo ni kwangu, nitafika mchana, nitafika usiku na maendeleo nitaleta. Nimeambiwa baada ya kushukuru familia na kushukuru ndugu yangu, mimi ni mbunge wa Bura. Siasa ndio mara ya kwanza nimechaguliwa, lakini nilikuwa jirani ya siasa kwa muda mwingi sana. Mzee wa Rio nimepambana na yeye 2017, akanifunza siasa vizuri, na mimi hapana mwanafunzi ambaye hashiki kitu haraka. Nikashika hesabu yake, yeye ameniacha na 2,000, mimi nikaongeza times 3.5, nikashida namba ya pili yangu na 7,500. Kwa hivyo ile mmeona leo hapa, hiyo stage nimepitia kitambo sana. Nimepitia lini? Nimepitia lini? Hiyo nimepitia kitambo. Kitambo sana. Na nataka kuwaambia, sijui anaitwa nani yule ndugu yangu ambaye alikuwa anaongea hapa, kwa majina simkumbuki vizuri. Anaitwa nani? Sasa mahali amepitia, nataka kumwambia ye, kwa siasa kuna kitu inaitwa own goal. Inaitwa nini? Kujifunga mwenyewe. Yeye amesema wafuasi wangu wote watoke. Wametoka ama wamekaa? Angalia hii umati ya watu hii. Mkutano si imeendelea? Si imeongezeka? Si tumeongea? Kwa hivyo mimi sitaki kumtaja zaidi hapo. Amenitaja kwa miaka 3, namwambia ndugu yangu hiyo stage nishapita kitambo. Mimi niko busy kwa kutafutia watu wangu wa Bura constituency. Si ni kweli? Mimi niko busy kwa kutafutia watu wangu wa Bura constituency maendeleo. Si ndio? Na leo nimefurahi sana. Hakuna siku katika umri yangu ya siasa na experience yangu ya siasa, hakuna siku nimefurahi kama siku ya leo. Mnajua kwa nini? Ndugu yangu yule ambaye kila wakati social media yeye anakaa tu ni Yakub Adow kila wakati, amepewa pia fursa hapa na akataja jambo mbili. Akataja chakula na akataja basari, na nikacheka sana kabisa. Kwa sababu gani?
Mimi basari mwaka huu, na Mungu ni shahidi, nimelipa shilingi milioni 70 kwa watu wa Bura constituency basari, na hakuna jamii ambayo iko Bura constituency hii, hakuna jamii, na Mungu ni shahidi, ambaye hawakuendewa na wakapata basari yao vizuri kabisa. Mheshimiwa Jenerali amesema kama wewe umemchukia Bidhare kwa sababu ni sura mbaya labda na hutaki basari yake, la, hiyo ni mengine. Lakini kwa yule ambaye ameapply na hata baada ya kuapply, kila jamii nimeweza kutuma mimi ofisi yangu, wakakaa na wao na wakapewa basari yao. Nasema uongo ama ukweli? Wangapi wanasema wamepata basari? Wangapi wanasema wamepata basari? Jibu mnalo. Mambo ya chakula, kama ile kitu naambiwa leo nimekosea peke yake ni chakula peke yake, kumbe jamani nimefanya kazi mingi sana. Kama hakuna kitu ingine nakosolewa, ile naambiwa tu ni chakula. Nimeleta hapa ile deputy president ambaye tumemfukuza, nimeleta Madogo, sikumleta Madogo? Nimeleta chakula na godoro na vitu mingi ya kinyumbani, nimeleta, sikuleta? Nimekuja kuambia watu wangu pole, sijasema. Sasa yule ambaye anasema sijaleta, labda hakuwa Madogo. Nimesema basari na hiyo chakula nimegawa na nitazidi kugawa. Nimegawa na nitazidi kugawa. Kwa wale ambao labda wakisikia sauti yangu wanatoroka, wakisikia mungurumo yangu wanatoroka, wakiniona sura yangu inawashtua wanakimbia, nataka kuwakumbusha maendeleo nimefanya Madogo hii chini ya miaka 3. Hii ofisi ya civil registration ya birth and death nimejenga, sijajenga? Nimejenga, sijajenga? Semeni hiyo ya number 1. Hiyo semeni jambo ya kwanza. Ya pili, Boji Primary sijajenga madarasa, nimejenga. Ya tatu, Mororo Primary nimejenga madarasa, sijajenga? Sijui walikuwa wapi. Niendelee? Niendelee? Adele Primary, wakati juzi nimefika hapa kwa miradi ya kufungua hayo maendeleo ambayo nimeyafanya, nimewaahidi watu wangu, na leo zile ahadi ambayo nimetoa nitawaambia nimetekeleza gani, kwa sababu serikali yetu ni ya kusema na kutenda. Ni ya kufanya nini? Kusema na kutenda. Nimewaahidi watu wangu ya kwamba Adele Primary, hata baada ya kuangalia mfuko yangu ya CDF, nimeenda kwa mashirika ambayo yanasaidia watu, nimeenda kwa Islamic Relief na Adele Primary nika promise watajengewa madarasa zaidi ya 5. Wanaendelea kujenga, hawaendelee kujenga? Eh? Madarasa zaidi ya 5 imejengwa Adele Primary na imejengwa na imeisha. Vango, hiyo ni Adele, ni ya ngapi? Ni ya 4. Vango Primary nimejenga, sijajenga? Vango Primary nimejenga, sijajenga? Gosta nimejenga, sijajenga? Lagbadana nimejenga, sijajenga? Sasa kwa wale ambao labda wametoka dunia ingine, tafadhali waambie kabla hawajaanza kuguza Bidhare, waende wafanye research yao vizuri. Waende wafanye nini? Na nimewaahidi watu wangu wa Madogo, soko ya kina mama lazima itajengwa. Nimewaahidi, sijawaahidi? Rais ametangaza, hakutangaza? Na nataka kuambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kupitia jitihada yangu, sitamaliza miaka 5 hii kabla ya soko ya Madogo kuweza kina mama kutumia vizuri. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Mambo ya saba ambayo inasumbua Madogo ni mambo ya Kenya Forest Service. Si ni kweli? Si ni wanawasumbua? Mahoteli wanatozwa. Nimefikisha, wamekuja hapa, wamefanya planning, na siku karibu biidhnillah tutakuja na ile mkubwa wa KFS kuhakikisha kwamba watu wa Madogo hawataweza kusumbuliwa tena. Kwa hivyo mandugu zangu, na juzi nikiwa na Murkomen, nikiwa naye Hola miezi 2 iliyopita, nikiwa naye Garseni 2 days iliyopita, Murkomen nimemwambia ndugu yangu nakuomba tangaza Madogo sub county. Nimemwambia, sijamwambia? Ameahidi ama hajaahidi?
Na zile locations ambayo kama Saka location ambayo kwa muda mwingi imekaa kama location moja, nimeahidi nitaweza kutoa location nyingine ili watu wa huko waweze kupata huduma. Na Madogo hii tutaifanya location mbili ama zaidi, hiyo nimewaahidi. Kwa hivyo contract mmenipatia ni miaka 5 na najua mtaniongeza biidhnillah, si ndio? Wangapi watasema nitaongezewa? Wangapi wanasema nitaongezewa? Na maajabu, nikasikia yule aliyotoka hapa anasifu Daktari Nuh Nasir. Amesifu nani?
Daktari.
Daktari si ni ndugu yangu? Daktari si ni wa Irba? Kumbe kijana hatukuwa tunajua ametuma application, tutamwalika akuje Irba. Lakini ajue kama jamii, kama watu wa Bura constituency, ukiingia Irba ni nidhamu number one. Kama huna nidhamu, weka nje kabisa. Ukikuja Irba kwa sababu umesifu Dr. Nuh Nasir, mimi hayo umemsifia nimeona kitambo sana. Na nakwambia asante kwa kumsifu Daktari Nuh Nasir. Na asante kwa kusifu mheshimiwa wetu hapa Ali Wario Faya. Hao ndo wale ambao wanatuelekeza. Mimi nikikosea hivyo wananiambia, "Kijana, rudi kwa line."